They were forced to swallow that. The fact that it had not been digested, it means that they were killed or they died soon after swallowing the maize and the...
Hello, hello, how are you? Mko fresh, mko poa? Thank you so much for joining in. Let's talk about something ambayo nimeiona kwenye mitandao ya kijamii na kidogo for me haijanifurahisha sana na sidhani kama itafurahisha watu wengi pia. Police brutality ni jambo ambalo limezungumziwa kwa muda mrefu and there's this particular case that I want us to talk about. Jana in our news we saw it from Kahawa West ambapo inasemekana kwamba wanaume wawili walipoteza maisha baada ya kuadhibiwa vikali na wale ambao wanadhaniwa ni mapolisi ama ni maafisa wa polisi pamoja na wale ambao wanahusika katika uongozi wa shamba. Wanasema wanaume hawa walipatikana kwenye shamba la mahindi na wakadhaniwa pengine walikuwa wanafanya swala la uhalifu pale, na kulingana na autopsy ambayo imetangazwa na nimemsikia Hussein Khalid ambaye ni kiongozi pale Vocal Africa amezungumza akisema kwamba autopsy imeonyesha wanaume hawa wawili walilazimishwa kula mahindi ambayo ni mahindi mabichi na like raw maize pamoja na pilipili pepper, kwamba wamefosiwa ama wamelazimishwa kula yale mahindi yakiwa mabichi na bila kutafuna, kwamba swallowing. Kwa hiyo wameswallow yale mahindi. Of course kuna hizo adhabu ambazo huwa zinafanyika katika maeneo haya ya Afrika, especially unakumbuka pale kitambo ulipokuwa umepatwa pengine na mzazi umelamba sukari, unaambiwa sasa ndio mkebe lamba, ama umepatikana umekunywa pengine kitu fulani, unaletewa hicho kitu kama ikiwa sasa kingi kwamba ufanye unywe ama umelazimishwa kuila sasa, na hizo punishment hazikuwa zinapendeza. Nafikiri ndio mtindo alikuwa anajaribu kwamba ukipatikana kama umeiba pengine mahindi ama umeiba maembe, unaletewa gunia nzima la maembe unakula, ama ukiletewa kama umeiba mahindi unalazimishwa kula yale mahindi yakiwa mabichi. Na katika hiyo nasema ni mojawapo ambayo ilikuwa imechangia kifo cha hawa wawili, na uchunguzi bado unaendelea kwa swala hili, lakini limewatamausha tu watu wengi kwamba wanaume hawa waliweza kupoteza maisha in a very reckless way ambayo kwamba walilazimishwa kuswallow ama kumeza mahindi mabichi mzima mzima na pilipili, wakala pilipili. Kwa hiyo ni story ambayo inaendelea tu kuibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii, na nitakuachia hapa video ya huyo Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi pale Vocal Africa ambayo ni shirika la kutetea haki za kibinadamu akizungumzia swala hili.
They were forced to swallow that. The fact that it had not been digested, it means that they were killed or they died soon after swallowing the maize and the pilipili, the red pepper. The pathologist also confirmed that they had severe beatings on their backsides. So they had multiple blunt force trauma on their backside. The front side was almost untouched, which meant most probably they were lying down or they were facing a wall or something like that. And then third, both of them, the cause of death is as a result of blunt force trauma to the head.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.